Naam, hatimaye mchakato wa kuanza kutumika kwa gesi katika kiwanda cha saruji cha Dangote kilichopo mkoani Mtwara umekamilika baada ya kusainiwa kwa mkataba wa matumizi ya gesi kati ya Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC na kiwanda hicho cha Dangote jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi mtendaji wa TPDC Mhandisi Kapuulya Musomba, hatua hiyo ni utekelezaji wa kuviwezesha viwanda nchini kutumia gesi katika uzalishaji na kwamba awamu ya kwanza ya matumizi ya gesi hiyo itaanza ndani ya siku 30 hadi 45 baada ya ufungaji wa mabomba ya gesi kukamilika. Temaluge Kasuga anatusimulia zaidi.
Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania limesema kabla ya kiwanda cha saruji cha Dangote kuunganishwa gesi, tayari zaidi ya viwanda 40 vinatumia kiasi cha futi za ujazo milioni 15 hadi 17, ambapo kwa sasa kuunganishwa kwa kiwanda cha Dangote kutafikisha futi za ujazo takriban milioni 23, huku viwanda zaidi vikitarajiwa kutumia gesi katika uzalishaji. Kaimu mkurugenzi wa TPDC Mhandisi Musomba, wakati akitiliana saini na afisa mtendaji mkuu wa kiwanda cha saruji cha Dangote, akaweka bayana juu ya utekelezaji wa zoezi hilo.
Taratibu zote sasa zimekamilika kiasi cha kwamba jambo linalobaki kwa wakati huu ni kwa ajili ya kufungua valve, na kwa kitu ambacho kinafanyika siku ya leo kinafanya kwamba gesi inaweza ikaenda ikatumika Dangote bila shida, bila tatizo lolote, lakini tukiwa tumefuata taratibu zote za nchi na makubaliano kama kampuni ya Dangote. Na kuna hatua mbili za matumizi ya gesi kwa upande wa Dangote. Kuna awamu ya kwanza ambayo watatumia kwa ajili ya kuzalisha umeme ambayo ndio ambayo iko tayari kwa mara moja, lakini awamu ya pili ambayo watatumia kwa ajili ya kuchoma yale ule udongo ili kuweka klinka, ambayo ni hatua ya pili ambayo inatakiwa kujengwa bomba ambayo saizi inajengwa. Nategemea pia lishe mwezi unaokuja.
Lakini pia Mhandisi Musomba akaweka bayana kiwango cha futi za ujazo kitakachotumika katika kiwanda cha Dangote na kama tayari walishakubaliana gharama za malipo.
Kwa hiyo tumekubaliana volume ni futi za ujazo milioni 8 kwa siku kwa awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili itazidi futi za ujazo milioni 20, kati ya 20 mpaka 30 itakayokuwepo. Na kwa utaratibu wa bei huwa inakuwa ni sio kitu ambacho kiko wazi kwa sisi inavyokuwa, lakini huwa tunasimamiwa na taratibu na sheria ambazo zipo za nchi, na msimamizi wetu akiwa ni EWURA, kwa ndiye ambaye anakuwa anajua kama ni bei zote tutapublish, bado tutaona ni vipi publish kwa wakati gani. Yeah.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa kiwanda cha saruji cha Dangote hapa nchini akafafanua juu ya makubaliano hayo kuanza kutumia gesi katika kiwanda hicho.
We will be consuming this gas for our
Tutakuwa tunatumia gesi hii kwa malengo matatu. Moja ni uzalishaji, pili ni kwa uzalishaji wa nishati kufikia megawati 15. Na mtambo mwingine ulio katika hatua ya ujenzi na mwingine utawezesha gesi hii asilia kutumika sambamba na nishati nyingine. Mitambo hii mitatu itasaidia kuongeza mapato kwa TPDC na serikali ya Tanzania. Umoja huu tulioanzisha utasaidia kutimiza ndoto ya kuzalisha saruji yenye kiwango cha juu na cha ubora nchini Tanzania na nchi jirani.
Cement across Tanzania, including neighboring countries.
Kwa mujibu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, Tanzania ilianza kutumia gesi mwaka 2004, ambapo mwaka 2006 walianza kuunganisha gesi viwandani kwa kushirikiana na kampuni ya Pan Africa, ambapo kati ya viwanda 42 vilivyounganishwa gesi, viwanda viwili pekee kikiwemo cha Dangote ndiyo vimeunganishwa gesi na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Temaluge.